Tukisalia kwenye masuala ya elimu, mashauriano mapya kuhusu mwafaka wa maelewano wa kati ya mwaka 2021 na mwaka 2025 CBA, kubadilishwa kwa umri wa ustaafu, mpango wa kubaini vituo vya kazi vya walimu na pendekezo la nyongeza ya mshahara ya asilimia 60 ni miongoni mwa ajenda zitakazotawala kongamano la 62 la muungano wa walimu KNUT jijini Kisumu. Aidha, masuala mengine yanayotarajiwa kuafikiwa na kuhusu mkataba wa sekta ya elimu na muungano wa Kenya Kwanza, mbali na mtaala wa umilisi CBC. Kongamano hilo la siku mbili limewaleta pamoja wajumbe kutoka matawi 110 katika ukumbi wa kanisa la Sita mjini Nairobi. Baraza Kuu la Kitaifa litawasilisha ripoti ya shughuli za muungano, mafanikio, mipango ya miaka ijayo na changamoto zinazoikabili muungano wa walimu.
Pay rise for teachers across the board. Promotion of teachers, which was shifted from academic qualifications to appraisal model. This matter has been conversed in different forums, including the National Assembly, to have promotions on academic qualifications brought back so as to benefit teachers who really invested on the same by taking loans to further their education.